Yes, alright kabisa, ni Dazen King Simba kabisa, onyekane mzee kung'ata na kupoleza. Yeah, nimecheka kwa dharau kabisa. Oya, shabiki yangu, naomba subscribe, comment na kulike, maana ukilike itakuwa vyede na ukicomment itakuwa vyede. Naomba usubscribe hapo, afu nicheke kwa dharau. Oya, kuna mchupa mmoja ananiambia anapenda sana cheko lako Dazen. Oya, ngoja nicheke tena. Oya, mimi leo bwana nina vibe la kutosha kabisa. Yaani niko koki, niko mgode gode, niko vyede kabisa. Kwa nini? Nipo na mwanangu sana studio leo amenitembelea. Na mada hii nikasema sitaki nizungumze peke yangu. Umbea bwana unahitaji watu wengi tuzungumze kwa pamoja ili mambo yote yaweze kuwa konki, mambo yote yaweze kuwa vyede kabisa, yaweze kuwa lighter. Yes, yes, yes. Bwana, nipo na nani leo? Oi oi, mwanangu, mambo vipi?
Ah, mambo poa kabisa.
Watanzania wanataka kujua jina lako unaitwa nani ili tuweze kwenda mada yetu mezani, anaweza kuzungumza kabisa hapa hapa Relax TV.
Ah, mimi naitwa Amar Kio.
Omar Kio.
Yeah.
Okay, anaitwa Omar Kio, ni mwanangu sana kabisa. Leo nipo naye studio, tutazungumzia mada fulani konki kabisa, mada ya vibe kabisa. Mada gani utazungumzia hapa? Oya, ngoja nicheke kwa dharau. Oya, nadhani unamjua Tembo bwana. Tembo, tukimzungumzia Tembo tunamzungumzia ni Harmonize ambaye ametrend sana kwa ngoma zake tofauti tofauti, na kuzungumzia kutrend tu ametokea Wasafi. Yaani Wasafi ndio imefanya Harmonize ajulikane. Tunamzungumzia Diamond Platnumz ambaye amemtoa Harmonize mpaka sasa hivi. Tunamzungumzia msanii ambaye ana hela, ni msanii ambaye ana trend mtandaoni. Ila leo bwana Harmonize ametuachia gumzo kabisa mtaani baada ya kusema kwamba anahitaji mtu yote apost aweke picha katika bajaji yake. Yani mtu yote ataweka picha ya Hamisa Mobeto, picha ya Hamisa Mobeto kwenye bajaji yake, basi atamzawadia shilingi 500,000 ya Kitanzania. Hapo hapo ndo akazua gumzo kubwa kwangu mimi Dazen King, Mbeya kabisa kwa taifa, Mbeya konki kabisa. Ndio maana leo nikamleta mwanangu tuzungumze kwanza. Ukiacha Harmonize alipotokea, ametokea kwa Diamond Platnumz, na Hamisa Mobeto na alikuwa mpenzi wa Diamond Platnumz. Je, ni haki ya Harmonize kutembea na Hamisa Mobeto? Hebu nikuulize bwana Omar Kio.
Kwa upande wangu mimi naona sio haki kutembea naye huyo Hamisa Mobeto kwa sababu ukiangalia background yake Hamisa Mobeto tayari ameshakutembea na Simba, ametembea na Diamond Platnumz na pia tayari wameshapata mtoto pale. Kwa hiyo mimi naona bwana Tembo pale amebugi. Naona sio sahihi kabisa.
Yes, kwa sababu moja mimi nazungumza kitu kimoja bwana Omar Kio, kitu kizuri sana ambacho Tembo hakijui. Kitu ambacho Tembo hakijui ni kwamba Simba alikuwa kama baba kwa Harmonize, si ndivyo?
Yeah.
Alikuwa kama baba. Alafu baba akatembea na Hamisa Mobeto kwamba atakuwa ni mama yake Hamisa Mobeto, si ndivyo?
So dakta
Navyoelewa mimi. Na Simba naye alizaa pia na Hamisa Mobeto na ana mtoto naye, kwamba kizazi kitanda kizaa alamu hapo unajua.
na mtoto naye kabisa. Yeah.
Hapo je, Harmonize kwamba Hamisa Mobeto anabidi amuite nani?
Hamisa Mobeto inabidi amuite yule mtoto. Harmonize ni mtoto kwa Hamisa Mobeto.
Yani tunazungumza kwamba wewe Harmonize kwa Hamisa Mobeto wewe ni mtoto yani. Tunazungumza mtoto yani kwamba Hamisa Mobeto wewe ni mama yako. Je, kuna uwezekano wa mama kulala na mtoto wake?
Mimi naona hiyo sio sawa kabisa kwa sababu yaani huwezi kudate na mamako hata siku moja.
Ni jambo ambalo la kushangaza Harmonize anavyolifanya. Anasema kwamba yupo tayari kwa lolote, kwa vyovyote, ili mradi ampate Hamisa Mobeto ambaye mrembo ngule kabisa, mrembo chache, mrembo mwenye soga zake, mtoto mweupe, mtoto konki kabisa, mtoto akicheka tamani acheke tena. Acha nicheke kwa dharau. Bwana Omari Kio, kwamba anasema kitu kimoja ambacho Watanzania hawakijui kwamba hakuna maadili ya Tanzania ambayo anamruhusu mtoto kulala na mama yake. Mtoto yani atabaki kwa mtoto tu. Kwa hiyo Harmonize, wewe ni mtoto kwa Hamisa Mobeto. Yaani wewe ni mtoto, utabaki kuwa mtoto tu. Huwezi kudate na nani? Na Hamisa Mobeto. Tuseme tu ukweli. Je, una kitu cha kuongeza hapo bwana Omar Kio?
Mimi kitu cha kuongeza hapo, Bwana Konde Boy, Bwana Konde Boy. Bora angeachana na Hamisa Mobeto. Wanawake mbona wako wengi tu? Eh? Yule tukagua kama mama yake yule.
Mimi nasema kitu kimoja bwana Omar Kio. Mimi naamini kwamba kinachotakiwa hapa katikati kwamba Harmonize amheshimu kwanza Hamisa Mobeto.
Yeah.
Pia ukiacha kumheshimu, juzi tu hapo kametoka kwa Kajala, ujue Harmonize ametoka kwa Kajala, ambaye Kajala naye anafanya filamu na Hamisa Mobeto alikuwa anafanya filamu. Kwa hiyo ni kama watu ambao wanashindana kwa jambo moja.
Kwa hiyo unapotembea na Kajala, unajitembea kutembea na Hamisa Mobeto kama kuishusha heshima tasnia ya filamu pia, au kuishusha heshima hadhi ya sanaa. Hadhi ya sanaa kuanzia music mpaka filamu, kwamba tunaonekana kama tunafanya sanaa tunaonekana wauni. Hapo ndipo tunaleta uuni kwenye sanaa, kwa sababu leo una date na huyu, kesho una date na huyu, kesho watu wanaangalia kwenye jamii wanasema mbona kama kuna kiuni uni fulani hapo inachotokea. Au ndugu yangu unasemaje hapo katikati?
Mimi sina kingine cha kuongeza.
Ya. Omari Kioo amesema hana chingine cha kuongeza kwa sababu moja. Wewe Harmonize ni mtoto. Tukubali tu. Hamisa Mobeto alikuwa ni mama yako na ulikubali mwenyewe kwenye jukwaa mara mbili mbili kusema mimi Simba ni baba kwangu kwa sababu amenilea, pia ametoka katika njia tofauti tofauti mpaka leo hii naitwa Tembo. Yes, ulisema hilo mwenyewe. Kwa hiyo je, wewe una haki kama Harmonize kutembea na Hamisa Mobeto, kitu ambacho hakiwezekani. Ni bwana Omar Kioo, ngoja nipite na watu watatu wanne ambao wamecomment hapa chini.
Naam.
Okay, hapo bwana namuona Shafi Dauda kabisa amesema. Shafi Dauda anasema kwamba huyo Konde Boy amechanganyikiwa, kitu ambacho hakiwezekani kwamba Hamisa Mobeto kuja kutembea na Harmonize, na hata kama akideti itakuwa wamemkosea heshima sana bwana Simba. Unasemaje kwa jamaa anaposema?
Kwa Shafi Dauda hapo anazungumza kweli. Kwa sababu Harmonize hawezi kufanya kitendo kama hicho. Nitakuwa inashusha dharau sana sana.
Yaani inashusha heshima ya Diamond Platnumz kabisa, kwamba umemlea mtoto, umemkuza, leo hii amekuwa na yeye ana ndevu, anataka kushika sharubu za nani? Za baba. Unaelewa? Kitu ambacho hakiwezekani. Kama Harmonize anajua thamani ya Diamond Platnumz, hawezi kuzungumza kauli chafu kama hiyo. Okay. Ngoja nipite na mwingine hapa anaitwa Yasini. Yasini Nasibu. Yasini Nasibu anasemaje? Yasini Nasibu anasema ni yente tu mwanangu, ni good ni vyede. Kama Hamisa Mobeto akijaa basi jamaa Konde Boy apite naye. Na sisi bwana tutabandika stika kwa wingi sana kwa bai zetu ili watu zipate 500,000 500. Oya, wanangu, nyinyi sasa mnataka 500,000 500 za Harmonize, nyie bandikeni stika kwa wingi, midasi naongea kwa sababu hata mimi mwenyewe nataka ningekuwa na bajaji hata leo ningeleka basi stika pale nyuma, kwa sababu 500,000 sio ndogo. Je, ni mtaji wa mtu? Kuzungumzia 500,000 je ni mtaji wa Mtanzania wale ya chini?
Huo ni mtaji mkubwa sana 500,000. Kama Harmonize ameamua hivyo agawe watu riziki kama hiyo, vijana wafanye hivyo bwana.
Wa vijana, changamkeni fursa kabisa hiyo ambayo adhimu kabisa ambayo imepatikana. Kwamba wewe kijana huna mtaji, leo hii una mtaji ambao Harmonize ameutangaza kabisa. Ukibandika stika kwenye bajaji yako basi unapata shilingi 500,000 kabisa kitanzania, shilingi 500,000 kabisa ambayo wewe kijana inaweza kukuinua katika stage moja kupeleka stage nyingine, ambayo unaweza kupata fursa ya kujenga biashara yako na kuisupport kuendelea kusonga mbele. Yes. Ngoja nipite na mwingine hapa anaitwa Mwanaidi Josefu. Mwanaidi Josefu anasemaje? Mwanaidi Josefu anasema kitu ambacho hakiwezekani. Kama Hamisa Mobeto akitembea na Harmonize atakuwa amezalilisha wanawake wote duniani, kwa sababu ukizungumzia Harmonize ametokea mikononi kwa Simba, na yeye alivyokuwa kwa Simba alimpokea kama mtoto wa Diamond Platnumz. Leo hii yeye Hamisa Mobeto haje kudate na Harmonize ni kitu ambacho hakiwezekani, kitu ambacho hakipendezi hata kwa jamii ambayo tunaangalia filamu, tunaangalia music, tunasikiliza, tunafuata support watangazaji, tunasupport na vitu vingine. Kwa hiyo inakuwa haiwezekani, tutaona wauni kweli kwa sababu haiwezekani. Oye, mimi naona anaongea kitu cha kweli sana katika hili swala kwamba atakuwa anamdhalilisha kwamba Diamond na kitu ambacho hakiwezekani cha Harmonize kuja kudate na nani? Na Hamisa Mobeto.
Na Hamisa Mobeto kwa sababu Diamond Platnumz yeye ndo amemlea Harmonize. Kwa hiyo bwana Harmonize yule ni kama baba yake.
Yes.
Kwa hiyo achane na hicho kitendo kabisa. Atakuwa anamzalisha Diamond Platnumz.
Okay, Harmonize unakanywa kabisa, unaambiwa acha iko kitendo kabisa, na Omar Kio anakwambia acha iko kitendo na utakuwa unadhalilisha jamii, pia unamdhalilisha ndugu yetu kabisa Diamond Platnumz, tunamjua kama Simba ambaye amekusupport kutoka kwenye machinga ya kuuza mabegi na vitu vingine vidogo vidogo vikorokoro, unapata buku mbili buku tatu, mpaka leo hii una mandenga, unatupa hela chini tunaziona, pia unasema wewe ndo Konde Boy, mpaka kuja kuonga gari kali kabisa kwa Kajala, nyuma ukaandika Kajala. Zote hizo ni faida ambazo umepata kwa Diamond Platnumz. Ili kwanza ulijue kwamba utafanya hivyo umemdhalilisha babako kabisa ambaye ni Simba.
Mimi nakuheshimu sana wewe Mtanzania ambaye unanisikiza kitamu hii. Bwana Omar Kio, najua kipindi chetu kimetupa mkono kabisa, naomba uage wa Tanzania na wape neno moja kabisa ambalo konki ambalo kila mtu atamsaidia katika maisha yake.
Bwana Watanzania wote, wasikilizaji wote na watazamaji wote, Bwana Harmonize atakuwa amebugi sana kufanya kitendo kama hicho. Au mheshimu Bwana Diamond Platnumz kwa sababu yeye ndo amemtoa chini mpaka alipofika pale juu. Hayo ndo maneno yangu namwambia Bwana Harmonize Platnumz.
Okay. Bwana Omar Kio akasemaje? Kwamba oya Harmonize, tengeneza heshima kwanza kwa kaka, kwa sababu yule ni kaka yako, ni baba yako ambaye kakusupport kufika mpaka kufika hapo stage ambayo leo hii tunakutazama kama msanii mkubwa sana hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi nakurespect sana Harmonize kwa ngoma zako tofauti tofauti ambazo umefanya na mafanikio yako makubwa ambayo umepata katika nchi hii ya Tanzania. Pia kuna respect ambayo tutengeneza kwa wasanii ambao wamekusaidia ambao kufika hapo, kwa sababu usingefika bila wao kusupport, si ndivyo? Okay. Ni bwana, muda wangu umetupa mkono kwa sababu hapa channel yangu Relax TV ambapo pindi lako kijana sana umbea, umbea heavy kabisa ambao unakuja hapa Relax TV. Basi sema una subscribe na comment na kulike, maana ukilike na kwa vyede na comment na kwa vyede. Mimi ndo mzee wa vyede bwana. Ukisikia mtu anakuambia vyede mtaani, unajua inapata kwa darasa nkinsimba kwenye gani mzee kung'ata na kupuliza. Mzee wa kusubscribe na comment na kulike. Yes. Na nitoa ombi kabisa wa Tanzania wote ambao mnafuatilia channel yangu pendwa za Relax TV. Naomba ukifika kwa channel yangu screenshot, post Facebook, post TikTok, Instagram. Nitapokuona umeniposti, utapost channel yangu, basi mimi nakupa zawadi konki kabisa. Nitakufuata inbox, nitachat na wewe, pia nitatangaza siku hiyo zawadi, nitapiga simu live kabisa hapa hapa mjengoni. Nasemaje? Mimi nakupenda sana shabiki yangu na kuaga. Omari Mkoe, tuage bwana.
Inakuwa vyede.
Inakuwa vyede kabisa, yente yente, yani ni gode.
Yeah.